Eneo la Bulapesa, kaunti ya Isiolo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea matibabu ya bila malipo yaliyoandaliwa na kundi moja la Wasamaria Wema. Kambi hii ya matibabu ya bure imejiri wakati mgomo wa madaktari nchini kote ukiwa bado unaendelea, ikiwa ni changamoto kubwa kwa wanajamii maskini ambao wanategemea huduma kutoka kwa vituo vya kiserikali.
Na siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu haya ni maeneo ambayo yanaeleweka kuwa yameathirika sana katika Isiolo County, na tuko na vijana ambao tunawaita Tumaini Health Angels wakishirikiana na Tumaini Health Operators ambao wako katika Tumaini, na hao wamekuwa wakilalamika sana kuhusu vile ambavyo vijana wameathirika haswa kiafya. Hawa vijana mara nyingi huwa wanashinikiza sana maisha na afya bora, kwa sababu ndio kielelezo kikubwa cha umuhimu wa maisha ya mwanadamu. Basi ikawa ni lazima sisi kama Tumaini la Jangwani tusikize sauti ya vijana na tuje tuone maathiriko ya watoto wetu hapa.
Leta free camp na tukaenda tukaandika proposal na tukapelekea wa director Madam Adija Pepo la Tumaini, na katukubali na kaitikia wito. Sasa tumeleta free camp hapa na tumeona wakaaji wa Isiolo wamejitokeza kwa wingi na wamekubali hii wito. Tunashukuru sana na Mungu aendelee kumbariki.
Wale wameathirika na magonjwa ile kubwa kubwa, isipokuwa huyu madam ya Pepo la Tumaini anajitahidi sana, anasaidia hata watu ile wameathirika. Sisi tuko na shida kubwa sana, hata tunaomba serikali ya kaunti, bana gavana atutafutie chakula, hata wao watu wanatumia madawa wapate chakula, kwa maana huwezi meza dawa bila chakula. Wanameza dawa na wanaendelea kudidimia pamoja na magonjwa inalalia, wanaendelea kukufa. Hata hatuwezi hesabu wakati ya mvua hawana mahali ya kukaa, hata watoto hii ya street wanakufa kwa mtaro, wanakufa kwa varanda. Kwa hivyo tunataka hata serikali waangalie hii watu sana sana, kwanza watu hii wameathirika.